Mwaliana kula solo.
Na maji ya Zamzam.
Mwaliana kula solo.
Na maji ya Zamzam. Alafu hapo sasa kule kwetu Tanga kuna nyimbo nyingine inaingia hapo. Mega e, mega e, mega mege mumeo mega e. Watu huku zile chereko chereko zile, yani heka heka.
Hapo wanakuwa wamefungiwa nani, wamefunikwa hivi au?
Wamefunikwa na shuka. Zamani kulikuwa kuna mila, sasa hivi hakuna, mambo yatakuwa ya aibu. Hata mimi mwenyewe siitaki. Zamani ilikuwa, sasa ikifika hatua hiyo mabibi wanaenda kutandika shuka nyeupe. Umenielewa?
Acha kweli.
Kwa hiyo ina maana hapo kwa umechukua hela za watu nyingi unarudisha kweli hele na kupalia hapo.
Lazima.
Kwa shuka nyeupe kidogo iko vile vile. Utoboi. Hasa mambo yenyewe ya TikTok haya.
Lakini umenipa kitu kikubwa.
Tachanganyana. Hayo usiseme huko, mimi kama baba mkuu usiseme huko.
Ah, huko siwezi kusema bwana.
Haya, kuna utaratibu gani?
Habari nimekuja na mimi sasa hivi hapa. Yule babu harusi bwana ameomba kitu kimoja. Siku ya kuoa afanye kimya kimya, yani kusiwe na watu wengi.
Kimya kimya? Kwa nini wewe kimya kimya wakati mimi hiyo shughuli na mimi ndo nategemea kupata vitu vyangu? Mke wangu kaenda katika mashughuli ya watu, mimi mwenyewe nimeenda kwenye mashughuli ya watu, kwa nategemea ukaniletea bakuri, ukaniletea hivyo. Kwa nini shughuli iwe ya kimya kimya?
Na ndio maana yeye ameomba.
Mwanangu ana ubaya gani mpaka nimwozeshe kimya kimya?
Ana nia hiyo, yani yeye yule si mtu maarufu.
Mtu maarufu wa nini?
Content creator.
Content creator ni nini?
Ni maudhui.
Maudhui ni nini?
Ni vichekesho.
Vichekesho vya nini sasa katika harusi yake? Wewe unaoa alafu unakuja kufanya vichekesho?
Havifanyi hapa, anaogopa kwamba kuna watu watakuja kumuona. Baadaye atafanya sherehe kubwa.
Mke wangu, maneno nitakayoenda kuongea usione labda kama nimekunywa pombe au nimevuta sigara. Sogea, nusa mdomo wangu. Unasikiaje hapo? Hausikii pombe? Sigara usikii? Manake ninachokiongea kiko sahihi kabisa. Nimenyoka kama lula. Iko hivi, mke wangu, nimeishi na wewe takriban mwaka sasa. Kuna vitu unavyo nimevumilia, lakini naona kabisa kama mtoto wa kiume vinanishinda. Cha kwanza, mke wangu, hujui kukatika, yaani hunyumbuliki. Wewe ukilala kitandani, mke wangu, upo kama gogo au upo kama sufuria ikibandikwa naniliu jikoni inasubiri tu kuiva. Cha pili, mke wangu, una mahaba. Cha tatu, huna nyota. Yaani tangu nimekuoa wewe mke wangu, nimebadilisha mboga jamani, ni maharage. Sasa mimi nilichokiona kabisa kwenye akili yangu kilichonijia ni kuolee mke wa pili, kwa sababu sitaki dhambi. Naweza nikakuacha nikakuandikia talaka nikaonekana labda kama mimi nimefanya vitu ambavyo Mungu havimpendezi. Wewe mwenyewe unajua kutoa talaka dhambi. Sasa kwa sababu sitaki kupepeza pepeza vitu, naomba tu nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka kuoa mke wa pili.
Najua ndo mtoto wako mwenyewe mpendwa, lakini nani?
Kipenzi changu, roho yangu.
Najua. Najua.
Si unaelewa?
Naelewa.
Yaani hapo kana naolewa mie ninavyojisikia uchungu. Yaani ukiona siku mzazi analia binti yake anapoolewa, anajisikia vibaya yeye kama anaolewa, kwa sababu mimi si mkubwa.
Ni kweli na wewe.
Najua changamoto za ndoa.
Na unachokitaji hapo kulikuwa hisani.
Hisani
Hisani yangu inani, najua hiyo mzee wangu. Kwa hiyo mimi nachokuomba mzee, sasa hivi tungefanya hivyo, baadaye tutafanya sherehe kubwa tu. Ameomba lakini kijana. Wewe najua ni mzee bwana. Yule mwanao mwanao. Ushaingia kwenye familia yani.
Diamond anakuwepo.
Yupo sasa nakwambia.
Acha bwana.
Shughuli itakuwa kubwa baadaye mbele hii.
Acha bwana.
Mzee wangu.
Sasa kama hivyo nisikatae sana kwa sababu bwana unavyokuwa na mtoto wa kike ni kama una ndizi. Unaweza ukalingalinga bei na nini zikakuozea kwenye meza au shambani.
Sasa
Kwa nisikatae sana, hakuna shida.
hiyo.
Kamwambie sawa anavyotaka ndio hivyo hivyo sasa.
Haya, na pia nikupe kubwa kuliko sasa. Amesema atakutumia kisenti kidogo cha kupoza poza lini.
Senti kwa ajili hii riziki. Ngoja kwanza mke wangu wale huko msiulete sasa hivi, mama yake mtu anaongea maneno kibao, afu nyinyi mnakuja kuoa.
Anapoza lini?
Yaani siku ya kuleta barua mnakuja Costa zima, afu barua mmeweka shilingi 20,000, mpikiwe wali, mpewe na mchuzi, upumbavu.
Anakaa mpaka teni.
Mnaweka 10,000, afu mmekuja watu mchele kikosta kuja kutoa barua, afu mmeweka 10,000. Mimi nampigia mtu kweli kisu.
Haya.
Acha wao wali.
Mume wangu, nimekusikiliza tena, nimekusikiliza vizuri tu kwa umakini.
Nikwambie kitu. Mimi nakupa ruhusa kwenda kuongeza mwanamke mwingine. Tena kwa moyo mmoja. Maana hata Mtume alisema mwisho wa kuwa wanawake wanne. Kwa mimi nakuruhusu kwa moyo mmoja. Na kama godoro hamna, mimi nitalala chini, nitaachia godoro.
Wewe umesoma dini eh?
Vitabu vyote nimeimaliza.
Qur'ani unaijua eh? Vigelegele kidogo.
Alililililili!
Vigelegele tena. Ndoa tunayo hatuna?
Alilililili! Tunayo.
Ndoa tunayo hatuna?
Tunayo.
Na tunatamba nayo.
Na tunatamba nayo.
Sasa
Na angeruhusu tuje wengi.
najua ma content mabodaboda tena, kama mabodaboda wale ndo washenzi kweli wale, yani akiwa mmoja wanavurugwa kweli barabarani, yani kama wanaolewa wao yani vurugu nyingi.
Mabodaboda, sima content. Kingenuka.
Anyway, mimi niseme tu kitu cha kwamba jambo hilo nimelipitisha, ni jambo la kheri.
Sasa
Hatutakiwi kuweka mabishano mabishano mengi hapa mwanzo. Nitakaa na mke wangu, atazungumza na ndugu zake kwamba jamani, sio sikupewa chakula, kwamba jamani, shughuli ya mabwana ameiomba kwanza, inaenda kimya kimya, mambo ya usiku sio bwana. Yani bi harusi anavaa kijora hiyo na hiyo night kali, alafu baada hapo wenyewe wanajipanga, ndio mambo ya honeymoon.
Hii night kali. Ah, unaijua je tena kula kijora.
Alafu baada hapo binti yetu anapelekwa honeymoon Uturuki au Dubai kwenda kucheza na dolphin, si ndio hiyo?
Bwana.
Una enjoy eh?
Nimejua.
Una enjoy eh? Unaonekana kama chawa huyo msanii eh?
Mimi na creator.
Wewe character wa nini?
Mimi creator. Wa vichekesho hivi.
Bosi kuona ukijipaka mapoda.
Mimi napiga kichwa tu.
Ah. Kwa kwenye video mna kiediti.
Na creator pale. Dosi tu. Kichwa cha dunia hichi.
Ah, sawa. Basi hamna shida mzee wangu. Limepita hilo. Nitumieni hiyo senti na mambo mengi.
Natuma.
Nitumieni.
Hana shida mzee.
Leo leo naipata.
Yaani sasa hivi nikisema tupo tayari tayari.
Ah, basi nitumieni ile.
Namba yako si ile ile.
Ile ile nyingine itatokea Asha Mohamed.
Afu jina lako la mwanamke kila siku. Wewe nida huna.
Jina mimi ni da nyinyi. Kwani mimi ndio sina bado pia mnipe shida nyida. Mimi Mtanzania tu, sketi na blouse.
Ndio nida huna mzee wangu.
Sina Na tuko wengi ambao hatuna hiyo nida tu wengi.
Haya basi atakuwekea.
Anaondoka kama mjinga. Maneno kibao kwa sababu kasikia kuna wali na mchuzi rafiki yangu, wali na mchuzi kuja kuongea tu ukweli tena hapo hapo tena hasara bwana. Mkawangu mkatie na kachumbari alafu siweke kitunguu. Leo utakuwa kachumbari, itakuwa mchuzi. Ah, utajua mwenyewe. Leo mimi si mke wangu.
Nino? Nino? Hey, mwanangu. Sasa na mavazi gani yale umetuvalia humu ndani? Eh?
Mavazi gani nini tena mama?
Hebu kaa kwanza hapo.
Wewe ushaanza tena.
Yaani watu wanapewa watoto, sisi tunapewa nini jamani? Kabisa mtu unatoka ndani umevaa vitu kama hivyo Nino kweli? Sasa nisikilize. Babako amesema leo kabisa hakuna mtu kutoa mguu wake humu ndani. Hivi ninavyoongea na wewe, naomba uingie ndani. Hilo kanzu lako ukalibadilishe. Chukua nguo yako nzuri, vaa kama mtoto wa kike mwenye stara zake. Chukua shungi lako dada, jivalishe ukae sawa sawa.
Sasa mama, kwa kuwa baba anakuja, basi ndo atupangie hadi nguo za kuvaa. Mimi mbona sioni shida yoyote tena, nimevaa nimependeza tu. Ungeniacha tu niende kwenye shughuli zangu.
Wewe unavyojiona umevaa kama mtoto wa kike. Ndio nilivyokufundisha hivyo mimi, si ndio? Hebu nenda ndani my friend, kabadilishe hiyo nguo.
Okay, sawa.
Naomba ukabadilishe hizo nguo. Sitaki, yani sitaki kabisa kukuona umevaa hayo manguo yako ya ajabu ajabu. Hey. Tunakusikiza mume wangu.
Unasikiliza kitu gani? Vua kofia yangu hiyo.
Baba, sio kwa nini nivue kofia?
Usiniletee ujinga wako na usikia kwa watu. Vua kofia yangu hiyo. Wewe Nino, nakuburuza sasa hivi. Sasa hivi vua kofia hiyo shubastet. Huu zako peleka huko. Kwanza mtoto wa kike mzuri Unajitia vitu vya kijinga. Vya nini wewe mwanangu?
Yaani huyu.
Mambo hayo nilikuwa nayaona kwa watu. Na hii dalili niliiona mwanzo, nilikuwa najifanya unataka kucheza radio, unataka kucheza mpira wa miguu. Na umekaa kimya.
Wewe sijakwambia kuhusu kofia. Sijakukataza mimi wewe. Na nilikwambia mwanangu vaa vizuri, babako unamjua. Una shida gani wewe mtoto wewe?
Hello. Nasemaje? Kwa hiyo kadi andika. Familia ya Mkojani bin Darweshi Tarabushi Kifaru inayo furaha kubwa ya kukualika katika shughuli ambayo haina michango. Mkojani anamuozesha binti yake Nino. Usiweke mchango bwana, mimi sio michango, mimi sio maskini bwana. Michango ya nini sasa tunabishana, wewe ndio unaolewa au? Haya, andika hivyo nilivyokuelekeza. Jinga.
Haya mume wangu, hiyo harusi ya nani?
Ya Nino na bwana wake mumewe mpya.
Na nani? Jamani, mume wangu si una haki ya kumpa mtoto umsikilize anachokitaka? Utamwozeshaje kwa mtu ambaye mimi simjui hata mama yake?
Ha? Yameanza lini hayo? Mbona mapya? Yaani mimi kuozesha binti yangu mpaka niweke kikao niweze kuuliza kwamba Nino anataka kuolewa au la?
Mume wangu, huyu mtoto sio wako wewe peke yako, ni wewe na mimi. Kwa nini usinishirikishe mimi kama mke wako? Kwamba mke wangu kuna hiki na hiki. Kwa nini unataka kumwozesha mtoto binafsi?
Si ndo ninakushirikisha hapo au? Au kukushirikisha vipi yani?
Lakini baba, mnafanyaje maamuzi mazito kama hayo bila kunishirikisha?
Nikushirikishe kitu gani wakati namtia mimba mama yako wewe nilikushirikisha? Siku nilivyopanga kumtongoza mamako nilikushirikisha? Haya ni mambo yangu binafsi. Huwezi kuniambia nikushirikishe, huu ni wimbo. Tunashirikishana katika lipi mimi na wewe? Umefika hatua ya kunikosea adabu kusema sasa katika maamuzi yangu nikushirikishe. You bastard. Wewe mjinga.
Lakini mume wangu, mpe kauli hata mtoto aongee neno moja mbili tatu. Huwezi ukamlazimisha swala kama hilo.
Kuolewa ni ibada, sio kumlazimisha, ni amri ya kizini, inatakiwa atandikwe fimbo 100. Katokea mtu akuleta nusura hapa. Unaona jinsi alivyopagari, anavaa nguo za kiume, anavaa kanzu, anavaa kofia, kwa sababu hana mtu wa kumuongoza.
Mume wangu, hata kama msikilize, yeye ana chaguo lake. Si amekwambia ana mtu wake? Kwani utaenda kumuozesha kwa mtu ambaye hamfahamu?
Never abadani asilani.
Baba, mimi sioni hata haja ya kuendelea kubishana hapa. Kwa sababu nyie msichokijua, mimi nina mwanaume wangu nampenda, tunapendana.
Mungu aliumba mapenzi, nafikiri hakukosea. Sawa nye wazazi wangu mmenilea mkanilea, lakini moyo ni wangu ndio najua kuumia.
Hivi mama, ni kitu gani hichi mnataka kunifanyia? Eh? Kwa hiyo hichi ndo mlichoniitia? Hivi wewe wakati unaolewa na baba, kuna mtu ambaye alikuchagulia? Si ulimchagua mwenyewe mama? Sasa ni kwa nini mimi mnataka mnifanyie hivi? Mama, mimi nina mwanaume wangu, nampenda, ananipenda. Na mimi siwezi kumwacha kirahisi kama mnavyodhani.
Lakini Nino mwanangu, hem, subiri kwanza. Baba yako unajua ni mtu mzima. Alafu kama ameamua kukuozesha, ina maana fika atakuwa huyo mtu anamjua vizuri. Mimi sidhani kama amekurupuka.
Hapana mama. Yaani hicho kitu mnachokitaka hakiwezi kutokea. Yaani inawezekanaje? Eh? Sikiliza mama. Huyo mwanaume wenu mimi simtaki. Na mwanaume wangu soon tu nitakuja kumtambulisha ili mimi nimalize kila kitu. Siwezi mama. Na mkiendelea kunilazimisha mama, nitajiua.
Sasa mwanangu, mambo ya kujiua yanafikaje tena jamani Nino lakini. Mungu wangu. Anyway, nimekumbuka kitu kimoja. Kuna shangazi yako yule ambaye anakaa kule bondeni. Yule na baba yako, yani anamudu vizuri sana. Nadhani mimi na wewe tungetoka hapa, twende tukamfuate, tukizungumza naye yule, kila kitu kitakuwa sawa. Tafadhali mwanangu.
Vyovyote vile.
Nina uhuru wa kuchagua niolewe nani, nani nimkatae, nani nimpenda, nani Tazama kwa huruma, mnaogopa nikipotea, lakini msinifunge ndoto kwa jina la kunilinda. Mnanitakia mema kweli, hata mimi najitakia. Tusibishane kwa sauti, tuzungumze.
Wenyewe wifi.
Hey, karibu.
Hodi. Tumekuvamia ndugu yangu.
Karibu ifi yangu, karibu.
Asante.
Vipi hali?
Salama jamani.
Mbona uso umekuchupa namna hiyo vipi?
Nimechoka ndugu yangu.
Bibi ya ujambo mwanangu mie, mtoto wa kaka. Mbona hivyo?
Wifi yangu naomba tukae kwanza hapa maana huyu naona leo hata haeleweki kwa kweli.
Basi tukae hapo maanake ndani joto. Mbona unajirusha hivyo?
Ndio maana tumekuja wifi yangu.
Mtoto wa kaka wewe. Wifi, huyu kakaangu amekuwa kama mtu ambaye hajaadhiniwa. Anafanyaje haya mambo? Imekuwaje kwanza mpaka mtu anafanya vitu kama hivi? Mimi nashindwa kuelewa wallahi ladhim. Hivi mzima kweli?
Wifi yangu, mimi mpaka sasa hivi sielewi mume wangu ana shida gani. Eh? Ndio maana nimetoa mguu wangu kuja kwako utusaidie. Maana najua wewe na mume wangu mnaelewana vizuri sana. Wewe unaweza kuongea naye kakako akakusikiliza.
Acha tu. Na kingine shangazi, kama ukishindwa kuongea naye na akakusikiliza, na akishindwa kunisikiliza mimi ninachokitaka, mimi nitajinyonga.
Allahu akbar. Mtoto, usijiue mwanangu. Mbona umefika mbali? Umefika mbali sana mwanangu. Mimi namuweza baba yako na ananisikiliza vizuri sana. Mimi ni kama mji na uji na ugonjwa na baba yako. Kwa hili jambo litakaa vizuri.
Yaani wifi yangu, maneno ya mtoto wangu nayo yanazidi kunichanganya kila kukicha. Haya, fikia mtoto anafikia hatua ya kusema anataka kujiua. Na unajua fika mimi furaha ya mtoto wangu ndo kila kitu. Naomba wifi yangu usiache kuongea na kakako. Tafadhali nakuomba.
Mtoto wa kaka, naomba utupishe kidogo na maneno ya mama.
Kama unavyoona wifi yangu, mwanangu hana raha. Hebu fanya unavyoweza kufanya ndugu yangu.
Namuona anavyojirusha mtoto. Anakijua anachokipenda huyo babake kalianika na atalinywa mwenyewe. Hivi wifi, nataka nikuulize, umechezwa unyago eh? Somo yako kafa kakusahau. Unashindwaje kumcontrol mumeo? Eh? Mpaka anataka mume anayemtaka yeye, asiyetaka furaha ya mtoto wako. Una nini mdudu wa sikio sotaka wenzio? Hebu mcontrol bwana wewe, ongea naye mumeo. Mimi nimweze mimi umshindwe wewe unalala naye kitanda kimoja. Una nini bibi? Usiniletea show za mbirimbi kuzaa mpaka chini ya kigogo bwana we.
Wifi yangu, ukinitizama mimi ya mambo nayashindwa. Nampa miuno mume wangu mimi mpaka ya kitandani na uvunguni. Lakini wapi? Baba kanishupakia hataki. Kang'ang'ana, mtoto anaolewa na huyu mtu. Mimi kuja kwako sio kwamba ningelishindwa wifi yangu. Nimepambana ninavyoweza, maji yamenifika shingoni. Ndio maana nikaleta kwako wewe unisaidie. Mimi najua wewe hamna kitu unashindwa kwa kaka yako.
Nitamweza mimi. Tutamuweka mtukati baina ya mimi na wewe. Akija hapa mimi nitamueleza maneno yake. Asijifanye ana pressure na asijifanye kama mtu hajaadhiniwa. Amezaliwa ameadhiniwa. Jambo litakwenda vizuri. Mtoto atampata anayemtaka.
Mnanitazama kwa huruma, mnaogopa nikipotea.
Wa vipi mamkali, mbona kama sikuelewi? Wa wewe, ninapozungumza lazima ujue anayezungumza huyu ni mume wangu.
Yaani mimi hata sielewi nianzie wapi. Sielewi kabisa nianzie wapi nije kumalizia wapi. Yaani mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, sielewi.
Mbona kama unanivuruga? Uelewe kivipi utakako kuanzia utakakomalizia? Wewe anzia panapofaa kuanzia. Nini shida?
Yaani ba mtu sio wewe tu ambaye umevuruga hapa. Yaani mimi ndio nimehisi, yaani nahisi kuchanganyikiwa. Sielewi kwa sababu hizi pigo ambazo mshua ananiletea, mimi sielewi.
Kwa babako anakuchanganya akili. Yaani babako anashindwa kujua kuwa wewe ni mke wa msela. Haitakiwi uchanganywe akili, wewe inatakiwa ufurahishwe every day. Anasemaje?
Anachokisema yeye, amenitafutia mwanaume niolewe.
Kwa babako siku hizi anajizima data.
Yaani mimi mwenyewe hata hiyo sura sijui. Bora hata ningekuwa namjua, ningejua mimi ninafanyaje. Simjui huyo mwanaume, sijui katoka wapi wala nini. Na ananilazimisha mimi niolewe. Yaani hapa ninavyokuambia, kadi tayari, mialiko sijui sare, kashasambaza kila kitu. Yaani mimi ananichanganya kwa kweli.
Amesahau kabisa yani. Sasa nisikilize, mimi nitamwashia wifi. Oa, mimi babako nitakuja kumfanya kitu kibaya ujue. Usije ukanilaumu kwa chochote. Yaani usije wewe popa sijui nini dingi hivi. Oa, na wewe nitakuja kukuchanganya. Sasa wewe sikiliza. Yes, ajui utaolewa lini? Mimi nakwenda kukuoa leo. Sasa hivi nikitoka hapa namchukua mshenga wangu moja kwa moja mpaka nyumbani kwenu. Wewe nenda ka relax. Jifanye kama hujui chochote.
Yeye itatokeaje?
Wewe relax. Relax. Ukifika nyumbani wewe tulia, hata mwanaume akiletwa wewe kaa kimya. Ila jua kabisa wewe unakwenda kuolewa na popa.
Kwa nini simwambie mtu yoyote?
Usimwambie mtu yeyote. Sema nini? Baridi. Utajua nini cha kufanya.
Haya, tunapigana simu, kuna vikao, kuna kitu gani? Haya, shida ni nini jamani? Mtu hautulii nyumbani kwako, maneno maneno yasiyoisha, vikao vya undugu. Haya.
Karibu kaka.
Asante.
Umepata wito wangu kwa mkeo. Hivi kakaangu, blood pressure yako iko juu au iko chini?
Kwa nini unaje hapa?
Unachukuaje uamuzi wa kumuozesha mtoto pasipo kumshirikisha? Watoto wa siku hizi wanaozeshwa hivyo? Wewe ulipomchukua mama yake Nino, ulichaguliwa na mtu?
Haya mama Ajumini, wewe kipindi baba Ajumini anakutongoza na kukuoa, tulishirikishana chochote? Yaani kuna mtu ulimshirikisha?
Huo wakati wa zamani, sio wakati huu. Unajua mimi ni mkubwa wako wewe?
Sikatai. Na ndio maana huo ukubwa wako ungeutumia kipindi ambacho Nino anasoma. Kuna kipindi nilikuwa na kwa mada, sitaki kumwambia mtu changamoto zangu. Kuna kipindi mtoto hana madaftari, hana begi la shule, hakuna hata siku moja ukasema mdogo wangu, kaka yangu, mmekutumia shilingi 20,000 ukanunua madaftari ya mtoto. Au ndugu kwenye masuala ya ndoa tu. Kipindi mtu anapopambana na mwanae kumsomesha, akiugua, akiumwa, mnakuwa mbali kabisa. Likitokea jambo la harusi, kila mtu anajifanya yule mtoto anakuwa mtoto wetu, eh? Eh? Lelelelele. Sasa ni hivi, ninachokisema, sitaki mchango wako, nimekualika harusi. Yaani huu wito wako ni wito wa mimi kuja kukwambia kwamba shangazi yako anaolewa. Nimemaliza. Tumwozeshe binti yetu.
Ovyo akili zake kazianika, mimi nimezianua kakangu mie huyu.
Alafu ukizianua mimi nazipiga pasi sasa. Nachukua nazipiga pasi, nampiga na perfume.
Sivyo hivyo kaka.
Shoga yangu, leo nimekuita hapa. Mwanzo nina majanga kama yote. Mume wangu leo kanitolea mpya.
Cha kwanza kaniambia mimi sijui katika. Cha pili kasema mimi sina nyota. Toka amenioa hajawahi kubadilisha kitu chochote zaidi ya kupanda mahindi na miogo. Sasa hapa ninapokuambia, ba mkubwa yule kasema anaenda kuniolea mke wa pili. Yaani hapa ninapokuambia hadi kanzu yake kashainyosha, kasema akirudi tu anaenda kuoa.
Mambo ya Matala tena, mke wa pili. Ona shoga yangu, nilikwambia mambo ya kuolewa na Waislamu sio watu eh? Ona sasa unaletewa Matala. Sasa mimi hili hakuna kulifumbia macho, sawa? Mimi hapana mtaalamu wangu, unaona madanga yangu wote haya, yeye ndo kanisaidia. Sasa yani cha kufanya hapa, mguu wangu mguu wako, tunaenda huko kwa mtaalamu wangu, yaani atakusaidia. Sawa? Hebu twende.
Sawa, twende.
Tuondoke.
Wa vipi Bichi Boy?
Shwari.
Unafanisha na bibi yako na babu yako
Sikufananishi na kitu chochote.
au unanifanisha na mjomba wako? Oya, kuna kazi nahitaji nikupatie na sihitaji kupingwa kwa kitu chochote, kwa sababu nikikuvalisha suti wewe unafanania na mtu ninayemhitaji. Leo nahitaji kuoa sasa hivi na kwa muda huu. Juu utavaa barakashe, chini utavaa suruali ya kitambaa. Umenisoma? Naenda kufanyaje? Na wewe utakuwa ndo mshenga na wewe ndo utakuwa shehe. Yaani naomba ndoa yangu ifungishwe kwa halali na kwa amani. Umenisoma vizuri?
Hebu ngoja kwanza. Hapo bado unanichanganya. Mshenga niwe mimi, tena unanipa jukumu lingine la ushehe. Sikuelewi hapo bado.
Sogea hapo. Sogea tena. Nimekwambiaje? Nimekwambiaje?
Sawa, sikupingi, sikupingi, sikupingi.
Sogea hapo. Oa. Unamsikia jogoo anayewika sasa hivi, hicho ni kielele chake. Yaani ndoa yangu inafungwa kabla jogoo hajawika. Potea.
Samani. Habari?
Safi kwema bwana.
Kwema.
Naona kushakucha sasa tena nataka tuanze kutongozana tongozana. Mimi labda nikwambie kitu kimoja bwana dada. Sawa bwana. Unajua dada yangu, watu tuko tofauti. Usifikirie kila mtu ana mawazo kama uliokuwa nayo wewe. Sawa bwana. Alafu labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi maisha sasa hivi nayajua. Mkishasikiaga tu mtu ana hela, basi njiani mnamsimamisha. Na nyinyi tena mshasikia sasa hivi tuna kifungu chetu kinataka kutoka hicho, basi mnataka mkingonozo ngonozo wetu. Mimi najua hayo mambo. Ndio mwisho wa siku nitapotea mimi naekwa ndani natulizwa. Hela mpaka zinakuisha. Hela zina malengo hizo. Tunaenda kuchukua sisi.
Sasa naona umenisimamisha hapa, shida nishaijua, dadangu anataka kunitongoza. Ushaona tayari kaka watu handsome boy, unataka kuleta mapenzi. Mimi mambo ya mapenzi no, I don't know.
Hebu tuliza kwanza mdomo wako. Hem, tuliza kwanza mdomo wako kakangu, unaongea sana.
Sijali.
Eh? Mtu kakusimamisha ujue ana shida gani? Haya, naomba nikuulize kitu kimoja. Mkojani unamfahamu mfahamu?
Namfahamu, ngoja namfahamu.
Sasa mimi ni mke wake na Mkojani.
Samahani bwana, kumbe mama mkwe. Basi bwana mama mkwe bwana, samahani bwana kwa yote bwana. Unajua na tunapenda kujichangamsha changamsha. Na mimi nataka nishangae kwa handsome gani nitulizwe hapa eti nitongozwe. Samahani bwana mama mkwe, sijajua kabisa kiukweli. Samahani.
Haya, haina shida. Jambo langu jingine kabisa nataka nikuulize. Sasa nilichotaka kuuliza hapa ni kitu kimoja.
Lakini umenisamehe kwanza maana kweli nimejileta uchangamfu, nimeweka uchangamfu hapo.
Naomba unisikilize. Wewe na mume wangu nilisikia siku ile mnaongea mambo ya ndoa. Sasa nataka kujua hilo swala mko serious au mlikuwa mnatania?
Yaani dadangu liswali liko serious kishenzi yani kuliko unavyofikiria wewe. Yaani liko serious kuliko hata serious unaojua wewe. Swali liko serious, liko mpaka bungeni linaongelewa la kuja kuoa kwenu. Kwa sababu anayekuja kuoa kwenu ni mtu ambaye ni maarufu, content creator. Si umeelewa bwana? Na kifungu chake hapa kashapata. Kashachukua kifungu chake anataka kuoa sasa. Umeelewa? Kwa hiyo sikio kutakuwa kuna fulu shangwe hapo, fulu pambe, watu wanajaa. Matarumbeta kama unavyojua, mawili mawili anakuja pale kwenu. Creator.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia na hata mali tayari mshamlipa mume wangu, si ndio?
Tayari kila kitu. Sisi hapa tumekaa tu kusubiria. Hivi unavyoniona mimi saizi hapa naenda kuchongeshewa suti.
He?
Suti pambe na kula kisuti changu pambe fulani kama kina vigololi gololi humu. Tunakuja na wenzetu pale ma content creator.
Mungu wangu.
Si umeelewa bwana? Kwa swali liko serious kuliko unavyofikiria wewe mama mkwe. Kwani ulijui?
Sijui, ndio maana nakuuliza kwa sababu mume wangu anavyoniambia hata sielewi.
Ala.
Nilipokutana na wewe hapa nikasema nikuulize hili swala mko serious au mlikuwa mnatania tania? Eh?
Haulijui. Watu mbona liko live sasa hivi linatangaza tangazwa? Mwisho jana tumekaa pale tukalitangaza tangaza, watu wengi wanalijua ni limefumuka, mwana wanaolewa na content creator. Sasa mimi nashangaa ukiniambia hujui. Mimi mwenyewe sasa ndo naenda kupiga suti yangu. Wameshapangwa watu waje kucheza siku hiyo. Wale wanafunua madela wanaweka kichwani wanakuja siku hiyo, tuko nao kwa tarumbeta sisi. Wabidukaji bidukaji eh. Wakina mama Shea wenyewe tunao siku hiyo, natamba nao. Misamba tu. Ukisema msamba moja, samba mbili, msamba tatu. Kwenye shughuli hiyo.
Hamna shida. Mimi nitamalizana na mume wangu huko nyumbani. Maana ile swala nilikuwa silijui, sasa nimepata uhakika.
Haina shida.
Usijali.
Lakini sasa samahani kidogo mamkwe. Samahani kama nitakuwa nimekukosea, samahani mama. Jinsi muonekano wako nilivyokuona hivi, siwezi kupata content moja nikapata na wewe.
Ha. Wewe una adabu wewe.
Yaani kama unapita mimi nakushangaa hivi.
Hebu nenda huko.
Nashangaa na mimi bwedege. Mama.
Mwanangu, kakaangu amekuja hapa, nilimuita. Anaozesha mtoto wake. Amenitukana maana mkewe alikuja akaniletea taarifa kuwa anaposa na kaka kashakubali kama ile ndoa inapita kwa huyo mtu ambaye anamtaka kaka. Sasa nikamwita katika kuongea, kanitukana, hajaniacha. Unajua hajaniacha? Mwanangu, kwenye harusi sitoenda, mguu huu sitoenda, maana anaifanya harusi ya kitajiri, hataki michango, hataki kitu chochote, hataki kabati, hataki lolote. Yani zile dhima za kuwa shangazi ninanunua kitanda na godoro, kaninyima kakaangu. Nikwambie nini mwanangu, kifua chako kidogo eh? Kama utaenda mwanangu wewe, lakini mimi mguu wangu haunyanyuki.
Sikiliza mamangu. Kwa hiyo hayo ndo majibu aliyokupa, si ndio? Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yule sio kaka yako. Mke wake yuko nyuma ya hilo. Na ukimwona mwanaume kabadilika, jua kabisa nyuma kuna mwanamke ambaye anamjaza. Sasa hiyo majibu yote aliyokupa sio akili yake. Ila mama, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hiyo kazi niachie mimi. Sikaje hapa kakutukana mamangu. Sasa hiyo kazi niachie mimi. Nitakufurahisha. Sasa leo ndo atanijua mimi ni nani. Subiri mamangu, subiri mamangu.
Umeniongeza akili mwanangu, kuzaa kuzuri.
Tulia mamangu. Subiri. Bye.
Mnanitazama kwa huruma, mnaogopa nikipotea, lakini msinifunge ndoto kwa jina la kunilinda. Mnanitakia mema kweli, hata mimi najitakia. Tusibishane kwa sauti, tuzungumze kwa upendo.
Sina kitu chochote ambacho kinahitaji watu katika nyumba yangu. Wewe punguza mabangi yako. Ehe. Nasikiliza.
Sasa shikamoo.
Maraba.
Mimi hapa naitwa Kazola, mwenzangu anaitwa Popa.
Popo.
Popa.
Papi.
Popa.
Oh, sikiliza mshua, acha kujizima data.
Popa.
Mimi naitwa Popa.
Ah, Popa, Popa no manini?
Oh, sikiliza mzee. Mimi ndo mume wa halali wa Nino.
Wewe.
Na hivi sasa hivi unavyoona nimekuja hapa kwa sababu ya ndoa.
Acha bwana. Sasa hapo hiyo ndio itakuwaje? Maote mna vipuri nini mareni? Yaani mmemeremeta.
Lakini mzee, usimjaji mtu kwa muonekano wake. Hao ni watu waliokutana wakaelewana mpaka tunakuja hapa, hatujabahatisha. Yaani tumeelekezwa ni hapa.
Okay. Ah, wewe ndo unataka kumuoa binti yangu.
Sikiliza, naomba nitie babake na Nino. Mimi siwezi kuongea na walinzi.
Ah. Mimi mlinzi kwa mwanangu. Ah, ngoja nikaite babake. Sawa.
Sawa.
Chupi iko nje hiyo mzee. Pandisha chupi yako.
Oh, mzee nitakuharibia ujue.
Mie.
Nitakuharibia.
Okay.
Naomba nitie baba yake na Nino. Sihitaji kuongea na wewe.
Acha bwana. Ah, safi. Safi sana. We msela. We ndo msela eh? We muuni, yani nimekupenda. Alafu nimekupenda wewe na bangi zako. Kuna ile nyimbo nakupenda wewe na huyo bwanako. Mimi nimekupenda na bangi zako wewe.
Mbona imba taarabu mshua?
Haina noma.
Fuata maagizo niliyokuagiza.
Atinta.
Muda unaenda.
Sawa. Tirta. Ila mnanikumbusha maisha ya zamani kishenzi, yani nishayaacha maisha, lakini nyinyi mmekuja mnanikumbusha niyafanye.
Oa mshua, nitakutoboa ujue.
Mie eh?
Nitie babake na Nino vipi?
Atinta. Tunacheza mbona? Hii mimi na wewe na mshenga wako. Mbona tutacheketua vizuri tu hapa.
Tuitie mtoto wako.
Wewe si muuni, nyie si wauni.
Ah, usiniguse wewe, unamuelewa ukinega.
Sasa hivi kugusana haipo.
Ah, ukiguswa unaumia hapo.
Usiniguse basi mzee, mimi nitakuharibia ujue.
Acha bwana. Yaani nacheka kama mazuri. Yaani nacheka huku naogopa kujisemea bambo, nacheka huku naogopa.
Oa Nino.
Mmewapenda. Subiri naenda kumuwaitia baba yake. Sawa wazee.
Changamka, muda unaenda.
Eh, kweli muda unaenda. Aha. Oya, subirini wazee. Subirini waonyeshe. Shubastet Jagul. Ng'ombe hamnijui. Yaani nyie sio wauni. Nyie jela mnaitwa kaka mkubwa au wajomba, hamsumbui chochote. Yaani sio uni, tushafanya miaka hiyo alafu sasa hivi tumeamua kupumzika, tunaswali, tunafanya ibada. Mnataka kuturudisha maisha ya zamani. Wewe muuni wewe. Wewe muuni. Unaweza kuzima moto kwa, unaweza wewe muuni kweli? Au unajisemesha semesha tu? Watu hao. Hawa watoto walikuwa wananirudisha jela, alafu mimi ningefika jela ningekuwa kaka mkubwa mie sasa. Wajinga. Oya, kikao. Naleta ujinga kwenye nyumba yangu, kikao. We mama Nino. Mama Nino.
Mume wangu.
Hebu njooni.
Nini tena jamani makelele?
Sio makelele. Kwa nini mmekuwa mkinipasua kichwa kila siku?
Nini tena jamani?
Sikiliza bana. Tusiumizane akili hapa. Kutafuta pesa ni umeze akili, kuwalea ni umeze akili, kuendeleza miradi yangu ni umeze akili. Nipe pesa yangu.
Pesa gani mume wangu ulioniletea jamani? Eh? Ni hela gani wewe babako umechukua hela yake huko ndani?
Pesa gani mtoto si ushamuozesha huyu?
Wewe nimekuozesha kwa nani? Jamani mume wangu, mbona unanichanganya? Mimi nimemuozesha huyu lini jamani?
Jamani, kaja mtu nje hapo anasema kwamba kafata mke wake. Haya, kuna mwanamke gani zaidi ya huyu?
Subiri kwanza baba. Kwani huyo mtu ukoje ukoje?
Kajiweka mashingoni manyororo, kanywa bonge la upara. Yaani ni wa hovyo hovyo, kavaa kibukta, yani ujinga ujinga. Hafai kwa mchuzi wala kwa kurumagia.
Unamjua?
Sasa baba, hakuna hata haja ya kupanic. Huyo ndo mwanaume wangu ambaye kila siku namzungumzia.
Mtume la ilahi.
Itakuwa ndo amekuja kunitolea mahari sasa.
We mtoto wewe. Kwa hiyo mwanaume wote uliona huku mjini hawajakufaa mpaka wenye minyororo shingoni. Unataka kutoka kafara wewe? Au unataka kuwa mtumwa siku hizi?
Unasemaje wewe? Yaani yule ndio mume wa kukuoa? Una akili sawa sawa Nino? Unanitukanisha kwa watu wazi wazi.
Umechoka kuniheshimu? Aha, kumbe umechoka kuniheshimu. Basi subiri. Ngoja nimpelana huyu mtoto.
Mume wangu tafadhali usifanye hivyo, nakuomba mume wangu, hapana, hapana, usifanye, usifanye.
Hapana bana. Njoo uchungulie. Njoo uone. Hakuna mtoto mjinga, njoo uone.
Usifanye hivyo mume. Nakuomba babangu chonde usifanye hivyo. Ndo mtoto mwenyewe ndo huyu jamani, ukimpa laana tutafanyaje sisi?
Mshenzi.
Eh?
Ana adabu.
Msamee mume wangu chonde, msamee baba. Eh? Ila we mtoto wewe. Hey, nyumba yangu mwenyewe naiona chungu ndani. Mume wangu njoo basi ndani.
Naweza hata nikamnyonga huyu.
Tafadhali.
Uko ndani singine, naweza hata nikamnyonga kwa mkono wangu.
Nina uhuru wa kuchagua niolewe nani na nini mkatae.
Karibu, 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 karibu.
Tushakaribia Bi Halima. Sasa Bi Halima, nikwambie, nimekuletea mtu huyu hapa, ana matatizo. Yaani ana matatizo mpaka kwenye unyayo. Ila leo tumekuja na moja tu, naomba umsaidie.
Usiendelee binti, nimejua matatizo yako kabla hujaingia hapa. Huyu bibie hataki kuolewa mke wa pili, yaani hataki mtara.
Sasa shoga yangu, unaona mganga wangu anavyoona? Yaani huyu namficha kama nyeti za wanaume alivyoshikwa bega. Yaani huyu nimekuonesha wewe tu. Bi Halima, endelea.
Mbona mimi nikiangalia sioni hii ndoa kabisa. Hamna ndoa, hamna ndoa,
Bi Halima, unasema huoni ndoa wakati hadi kanzu ashainyoosha.
hamna ndoa kabisa binti, nakwambia mimi. Niamini mimi, mizimu yangu haijawahi kukosea kabisa. Nimesaidia watu wengi sana binti, sijawahi kumwangusha mtu.
Bi Halima, au kwa sababu alijakukuta wewe?
Sijawahi kukosea binti, ila hapa mimi naomba nitakusaidia, na mume wako hataweza kufanikisha anachotaka kukifanya.
Bi Halima, sisi tulikuwa tunaomba dawa ili swala lisitishwe. Hakuna ndoa ndoano hapa.
Sasa hiyo dawa wewe utaenda unyunyuzie pale mume wako anapopita. Akivuka hiyo dawa, hili jambo la ndoa halitaweza kufanikiwa. Sawa binti?
Moyo wangu si kwa kuwazima baba, mama na waheshimu sana.
Kuna habari gani?
Mjomba, nimekuja hapa, nilikuwa nina malalamiko. Sawa, kuhusu mama. Nasikia kuhusu shughuli ya mtoto wenu, umeenda nyumbani, umemsema mamangu, umemchamba, yani umemweleza kila kitu. Sijui harusi, sijui haituhusu, sijui nini na nini, mwisho wa siku kwamba kila kitu utakifanya mwenyewe, huhitaji mchango, huhitaji chochote mjomba. Sijui ulikuwa una maana gani mpaka kwenda kumsemea mamangu maneno machafu kama vile.
Yaani sio kwa nini sikwepeshi. Swala hili la harusi ni la kwangu, hii shughuli ni ya kwangu mimi. Sitaki mtu yoyote ashiriki katika harusi hii. Alafu haya mambo mnaoyafanya jamani, tungeyafanya kipindi cha masomo ya nini, sasa ingekuwa Marekani. Mbona hii shughuli kila mtu kaitolea macho, huyu anasema lake, huyu anasema shida ni nini jamani? Kuozesha binti yangu pia shida. Hapo kosa liko wapi? Haya kufanya haya siwataki, ndio inakuwaje? Kuna shughuli, kuna kitu gani nyinyi mkiwakataa?
Sasa mjomba, mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwamba mwisho wa siku kwenye hiyo harusi mimi na mamangu hatuji, nafanyeni harusi yenu wenyewe. Tumewachoka.
Ni sawa. Hiyo Waswahili wanasema kwenye mbaazi hiyo. Ni sawa kabisa, hali walimkavu. Ni sawa kabisa. Wewe na mama yako wote msipokuja kimpango wenu, sisi umeshaelewa. Hii shughuli ipo na ninatamba nayo. Mmeelewa vizuri. Alafu hii adabu ya Kambale imeanza lini mjomba wangu sasa? Wote tuna sharubu, umetoka huko kwa ajili ya kuja kunisuta. Ndio tumefikia hatua hii mama eh? Kwa sababu ya shughuli eh?
Sasa usije, kamwambie mama yako, narudia tena, msije kwenye shughuli yangu. Tuone hataolewa, na akiolewa hatapata mtoto kwa sababu nyewe mmegoma kuja kwenye shughuli.
Kwa heri.
Maneno, shughuli, mtoto, heka heka, nini sijui ni ule wali maskini ya Mungu na watu wa roho. Nini sasa? Na mpaka nani wewe bwana unaanziaga mbali mambo yenyewe, vijumba viko wazi, kuna watoto wako mchana huu.
Najua mume wangu, lakini na jambo nataka tuongee.
Jambo gani?
Basi mume wangu, nilikuwa nataka nikwambie hivi kuhusu swala la mtoto. Hivi kweli uko serious ni harusi kesho?
Uko serious. Uko serious kabisa Stani.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria hivi, kama unaweza basi ongea na watu hata hilo swala tulijailishe mume wangu.
Unasemaje?
Namaanisha hivi, mtoto hata tumpe nafasi tumsikilize.
Maamuzi ni yale yale. Unajua haya mambo tukiyaleta haya kumpa mtoto nafasi kubwa yanakuja kuleta shida baadaye kwenye jamii. Ndio maana Mheshimiwa Waziri sasa hivi anapambana na vijana wa TikTok huko. Aha, kwenye mambo ya nani Mheshimiwa Gwajima, mambo ya jinsia na watu si na jamii na watoto. Vijana wa kiume wameharibika wengi, wadada nao wameharibika wengi. Kwa hiyo haya mambo ni wewe mzazi kujifanya unamsikiliza mtoto kila anachokitaka. Hapa msimamo ni huo huo. Harusi itafanyika, wataenda kupendana huko huko madarakani.
Nimekuelewa mume wangu, lakini sasa kama mtu ambaye hampendi jamani, hivi tutamlazimisha kule aenda kuishi humo ndani kutakuwaje?
Watapendana. Yaani wakishakutana huko watapendana huko huko madarakani, wataelewana huko huko na ndoa yao itakuwa vizuri tu. Wape muda. Wape muda. Wakishakaa huko mama nini watapendana tu, shida iko wapi? Kwani hili jambo mbona kama wewe unatia ugumu? Mbona hii kesi kama unataka kuinunua hii? Maana mambo ya mahaba wewe upendi sauti za mahaba, unapenda vurugu. Wewe kesi unapenda kuinunua, si ndio?
Mume wangu, simaanishi hivyo.
Kumbe
Mimi ninachotaka mtoto afanyiwe uhuru wake mwenyewe binafsi.
hakuna uhuru hapa. Hakuna uhuru. Hakuna uhuru. Uhuru hakuna.
Unakuta unashafanya jambo lile.
Hakuna uhuru hapa. Hakuna uhuru.
Sawa. Kwa sasa mimi najiandaa na nini? Maana humu ndani sielewi kama hiyo shughuli ni kesho watu wanakuja, wanakula nini? Tunafanyaje?
Tutajua hapo hapo tomorrow.
Sasa mimi kama mama mtoto nafanya nini jamani?
Utafanya hivyo unaofanyaga siku zote.
Mungu bwana, basi usikasirike na awe jamani, si tunazungumza mume wangu. Swala kama hili ni kubwa la kushirikisha watu wengine na watu wanaotufahamu, wewe unafanya masiara. Tizama anavyokoroma kaa kweli vile. Najua mwenyewe na watu wako.
Mungu aliumba mapenzi, nafikiri hakukosea. Sawa nye wazazi wangu, mmenilea mkanilea, lakini moyo ni wangu, ndio najua kuumia. Ninyi mnaona mbali, mimi naona ndoto zangu.
Yaani hapa atatukoma na hii dawa. Maana anajifanya mjanja sana. Na mambo mengi.
Shoga yangu, yani hapa leo tunakomesha yule mwanaume. Sasa ni mjanja. Lazima hapa hapa shoga yangu, yani kila siku lazima apite hapa kwenye daraja. Utafikiri kalegezea yule mwanaume. Yaani leo Yesu alikuta mjanja, mimi mjanja kuliko yeye nakwambia. Namkomesha. Yaani lazima apite hapa. Yaani leo kimemlamba leo.
Hata shoga yangu, una uhakika kwamba atapita hapa?
Yaani hapa kila siku lazima apite. Utafikiri kalegezea anakwambia kwenye daraja lazima apite.
Basi kama anapita hapa, cha kufanya si tukae pembeni, ili mradi dawa tayari tushaweka.
Tuondoke zetu.
Leto. Leo atakoma.
Tulia basi mwanangu, mbona una ngeng sana?
Hapo vipi babu?
Hapo safi.
Eh?
Hapo safi.
Utapata kitu?
Kitu kinapatikana. Sasa mimi nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja.
Tunaenda kule ndugu yangu. Una maplasta tena mavidonda. Wewe mbona mtukutu mtukutu? Mara hichi kinini?
Ah, babu, maplasta vipi babu, wakati you know what kwamba hii ndo content creator babu.
Ndio hiyo content.
Yeah, I'm a superstar.
Eh bwana, na hii Milo na hii
I'm a hero my content. Ah, babu, mbona unakuwa kama mtu wa kijijini mwanangu?
sio mimi mtu wa kijijini, tunapokwenda kuwe na adabu rafiki yangu. Mimi ni mshenga ndugu yangu. Afu mimi umri umeenda, usinifanye kama mimi kama wewe.
Ah, kwani ina maana naniliu mshua ajui kama mimi ni I'm a superstar content creator?
Nimemgusia kama content creator, lakini sidhani kama anafahamu sababu kidogo tulipata shida. Umenielewa sijui. Sasa usinifanye kama mtoto mdogo mimi. Mimi ndo kwanza ushenga wangu wa kwanza nataka kuingia tena mitihani ndugu yangu. Makontenti yaingia mwa haya tunaenda pale unapiga goti ndugu yangu kweli. Na vieleni kweli kaka Milo.
Hey, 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 listen. You know that I'm a content creator. Na unajua kabisa kwamba mimi ndo kazi yangu. Unanielewa vizuri? Yaani mimi nataka nikwambie kitu kimoja baba. Yaani hii tunaipiga two double. Yaani naenda naoa, lakini pia inatakiwa ipatikane content creator.
Hapo hapo kwenye ndoa.
Yeah.
Ah. Sawa, mimi nitafanyaje sasa?
Yaani hakikisha simu yako iwe safi, kioo ufute. Unaelewa vizuri? Alafu unapokuwa una shoot zingatia engo. I'm a content creator, alafu hakikisha baba mkwe usimkose.
Sasa wewe Milo, mimi pale na kwa content creator mshenga muda huo, maana nishike kamera nikushuti, nikushutie content yako. Hapo hapo mimi nikuozeshe wewe kweli nawezaje hapo? Wewe mbona kunitia majaribuni rafiki yangu?
Ah, unanifokea unaniambia?
Ah, basi bwana maelekezo.
Nimependeza sijapendeza?
Pendeza umependeza, sema hivyo vitu rafiki yangu umevizidisha. Hivyo mwanangu mimi sijajua tutaongea vipi na ule mzee rafiki yangu maplasta tena maeleni. Kwani tusingeoa afu unafanya hivyo vitu vyako?
Ah ah.
Au unaonaje mekaje?
Kwenye misingi ya kazi mimi sitaki tufuatiliane wala tusiingiliane bro. Mimi nimekupa kazi, fanya kazi. You know that I'm a content creator. You know this world, you are difficult me of life. You know what is this content creator?
Ah. Haya mimi nimekuelewa ndugu yangu. Maana ma content sasa hivi anaingia baka kwenye maharusi.
Let's go man.
Sasa gari iko wapi mzee wangu?
Gari ya nini tena sasa jamani?
Content ndio inaanza.
Ah, yani tunavyokuwa tunatembea hivi yani na wazungu wanaita pedestrian. Kwa hiyo tunavyokuwa tunatembea hivi ukiwa una shoot ndio tunapata content, alafu kabla hatujafika pale tunaipost.
Sawa. Ndio unaanza.
You know what I'm going I'm a content creator hapa. Let's go man. Futi futi futi, come come come.
Ngoja, ngoja, ngoja. Content ngoja. Kuna kitu nakipata. Ah, njoo. Njoo. Kuna unyama na utafuta.
Unaupata?
Naupata unyama fulani hivi. Kuna unyama naupata.
Unaupata?
Kuna unyama naupata.
Unaupata? Eh?
Kuna unyama naupata.
Hapo nikipiga hivi je?
Kiolozunguka sijajua lakini naupata.
Nikirudia tena?
Wako jako.
Wako jako? Sasa ile wako jako inapiga kama
unaivunja hivi.
Tikitini tikitini.
Sawa sawa, sio mbaya.
Hapo unaonaje?
Sio mbaya.
Nikipiga na hivi nikiongezea
Nitatia effect, nitaweka effect.
Effect. Unaona vizuri?
Naona baba.
Haya.
Mbona nayo?
Hapo.
Unaona baba?
Eh?
Sana mshuti my effect.
Njoo njoo baba, njoo, njoo. Njoo. Umepata?
Nimepata.
Umepata?
Nimepata moja.
Umepata vizuri? Kama wako jako?
Kama wako jako.
Sasa hii njia hii wananidai.
Kwa hiyo
Tupite hii leo.
Sio ndio content nzuri tukipata hapa unadaiwa hapo. Sababu atakukunja.
Haya, kudaiwa sio content baba. Twende huko. Piga, twende.
Mbona unabadilisha njia? Na ulisema unapita hapa.
Njoo.
Nakuja. Ngoja subiri.
Mungu wangu. Kwa hiyo mwanaume anaenda kuwa mwanamke mwingine.
Unalia nini sasa? Si ulisema unataka kama content creator. Haya, ona sasa. Hebu acha kulia tena tufanye maarifa mengine. Hebu tuondoke.
Mungu aliumba mapenzi, nafikiri hakukosea. Sawa nye wazazi. Mungu aliumba mapenzi, Nafikiri hakukosa.
Mama mimi wakulizia marashi ya papo wageni tayari washaingia.
What's up, man?
Hapo live.
Tap tap screen, tap tap screen, tap tap screen, tap tap screen. Tuma gift, tuma gift.
Picha sasa kule huko.
Tap tap screen.
Muiteni bwana harusi.
Onesha huko, onesha huko. Aha, sasa hapo una tap tap screen na kuona hapo TX Dula, na kuona Steve Mweusi.
Nimpe nani hapo?
This is Father House. Tap tap screen, tap tap screen.
Hebu bwana harusi yuko wapi bwana harusi?
Si huyu hapa content creator?
I'm a content creator, man.
Sasa bwana harusi au kichaa?
Yaani huyo sio kichaa. Huyo nilikwambia toka mwanzo nina content creator ndo anakuja kuoa.
Kichaa? I'm a superstar kichaa.
Oya mko naye kwa na iko live hiyo sasa, iko live.
Bwana mnanichanganya sasa, imbo sikuelewi mzee wangu.
Hapa kaipeleka live TikTok, yani aonekane harusi yake ionekane.
Oya.
Haya twende.
Tap tap screen. Yo, kama nilivyokuambia, kama nilivyo promote issue, mchango umeenda kama kawaida na kama unavyomuona huyu hapa ndio mshua baba mkwe. Tap tap screen, unatuma gift, unatuma, unaipata vizuri.
Yaani naipata kama, yaani naipiga kama unyama hivi.
Inakuja.
Naichapa kama ilivyo.
Umemchapa yengo baba mkwe.
Si huyu hapa mwenye kajaa mzee, sura hapo imejaa.
Yeah, kama nilivyokuambia. Hiyo safi, hiyo safi.
Sura wala imeingia.
Ongea kitu baba mkwe, ongea kitu.
Au ni pause kidogo?
Hebu pause kwanza, pause. Sasa mnanichanganya. Mnanichanganya kia Mungu.
Ah, wewe si nikwambia content creator?
I'm a content creator.
Sasa hapo tumekuja kwenye harusi au kwenye content creator?
Yani tunaipiga vyote, yani hii ni harusi, lakini ndani yake ina content creator kwa sababu mimi nina mashabiki zangu.
Yaani ya
Na hapo unavyoniona watu wako live, si ndio?
wako live
Wananiona. Kwa hiyo hii baba mkwe inakuwa mara hizo mara mbili.
Ndio.
Harusi afu content creator.
Yaani shughuli tunaingizana content humo humo, yani naruka live, watu wanaiona Wanakuja hapo kibao ma content wenzetu.
Na hapo kuna wenzenu wanakuja na sasa waambie wasije sasa wenzio.
Na mwanangu anaitwa Steve Mweusi.
Wenzio wasije. Nyinyi wawili wazee. Nyinyi wawili.
Natosha eh? Wanaona kuja na mapikipiki wengine huko.
Inatosha nyinyi wawili inatosha sasa, msiongeze wengine.
Kichwa cha dunia kijaja hapo.
Sasa inatosha, inatosha wazee wangu.
Vipi lakini unanionaje hapa?
Safi sana. Safi. Sasa mimi ninavyoona kwenu hakuna wakubwa na hamjafunzwa. Sasa mimi nataka tupate content yenyewe sasa, au vipi?
Sawa hiyo sawa.
Tupate yenyewe sasa, eka live wewe.
Hiyo itakuwa na viewers.
Hiyo ina viewers sasa, yeye inaenda trending.
Hiyo ina viewers mtupu. Hiyo kazi mtupu.
Inaenda viral hiyo.
Ya viral.
Sasa weka viral hapo, unapiga mikono baba mkwe.
Twende! Anapiga kweli.
Anapiga.
Ngoja,
Hiyo inaipata.
Eh? Wewe.
Hii content hii huna mzee.
Eh?
Hii huna hii. Hii wewe huna. Wajinga. Wajinga wenu.
Yaani turudi kabisa huko kwa mganga, maana we hayo umevuruga ya nini? Wewe twende kwa huyo mganga atatusaidia wewe. Kwani haya. Sasa mbona nje ipo hivi?
Wewe naye.
Wewe naye vipi? Wewe umevuruga unarudi tena wapi?
Bwana nini tena sio huku turudi.
Yaani njia au tulizunguka kule?
Wewe tumezunguka wapi na wewe?
Hebu nilikwambia ni kule lakini umebisha. Twende.
Wewe kama ni mtu ukoje?
Juu.
Unaona?
Twende.
Huku.
Shida yako umechanganyikiwa wewe.
Nimechanganyikiwa na nini sasa na wewe?
Ah, basi twende tutembee. Maana huko kwa mganga si tutafika saa ngapi?
Hadi nishachoka hadi kutembea kote nimechoka kabisa, nimechoka.
Sasa shughuli mimi nimeshachoka. Mimi hata sielewi.
Mimi nimechoka akili, mwili hadi miguu, yani hata sielewi.
Umekosea masharti.
Niliwapa mmevuka wenyewe.
Vipi mume wangu? Mbona umerudi mwenyewe? Mke mwenzangu kwa?
Wewe tusivurugane. Siko sawa kabisa leo.
Jamani, kuuliza tu hivyo vibaya au? Maana sio kwa matashtiti yale mlotoka nayo hapa. Vikanzo nakwambia wenyewe mmenyosha, sijui mshenga, sijui nani mnajiita, sijui edit creator, sijui nani, sijui wenyewe. Ka.
We mwanamke, usitake kujua upande wangu wa pili. Usitake kunipanda kichwani. Maana yake sasa hivi mwanamke unamkabidhi moyo, anatoka, anakuja anakupandia kichwani juu. Usinikalie kichwani. Na mambo yangu mengi, kichwa changu kina vitu vingi kinawaza. Kichwa changu kinatakiwa kiwaze content. Kichwa changu kinatakiwa kiwaze vitu, usinivuruge.
Kazi.
Alafu huyu mshenga au kuna kitu kanifanyia. Sasa ndugu yangu, kila kitu kimeenda dole. Kwanza nilipofika pale nyumbani niliweka kikao na wife. Nikamchamba, nikamchamba. Nikamwambia kwanza wewe hujui kupika, hujui kukatika. Yaani nikamzima.
Kitu fulani kizuri. Wake zetu ukifika nyumbani washa moto. Ukutumia chochote sio mkongo.
Hujanielewa. Yaani maana yake mke wangu nimemjia juu kwa sababu ya swala langu la harusi.
Sisi wavulana tukikaa sehemu moja hivi tukiambiana bwana nimefika nyumbani, nimewasha moto, unajua sasa kapeleka moto, unaelewa? Yaani wewe unao mambo ya wanaume haya.
Sasa hilo swala mimi nishaliweka sawa.
Ndio.
Kwa mimi ninachotaka wewe ukifika kule usiwaambie kama mimi nina mke.
Niwafiche.
Wewe wafiche. Tena mimi harusi yangu sitaki sherehe.
Kimya kimya kimya, yani upige kimya kimya vigelegele tu, ndio.
Hata vigelegele sitaki. Kimya kimya.
Yaani kimya msisi unaona hivi.
Ukishafika pale tunachukua mke wetu tunaleta. Vitu vingine vitajulikana huko nikishaoa.
Sasa limeisha hilo. Mimi nikifika pale nawaambia jamani, huyu mwenyewe hajawahi kuchumbia, hajawahi kuwa na mke. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kitachofanyika pale mimi chapu najichangamsha changamsha pale na uchangamfu kidogo, umeelewa eh? Na kupamba pamba kidogo kimtindo pale.
Unipambe.
Wanamwita daddy, wanamwita popa, toto wa Ubungo kaingia mtaani sasa.
Bro, mimi nitaka nikwambie ukweli, lakini kwa mabanzi yale nikaona nifuate unavyotaka wewe.
Wanamwita daddy, wanamwita
Oa, nisikilize mdogo wangu. Unajua unataka kujizima data. Kwa hiyo unataka kunipangia nifanye kile unachojisikia wewe. Wa mimi nafanya kile nitakachojisikia mimi. Oa, nitakuharibia.
Wanamwita daddy,
Hapana kaka, mimi siwezi kukupangia hivi. Hata ingekuwa wewe Nino ni mwanao, alafu anakuja mkwe kama yule, ungekubali kaka?
hey, chokoza uone kazi, anagamoya kwenye
Eti eh?
Tena umezungua pakubwa mno
Kwa hiyo unataka tufanyaje?
hapa, itabidi nitafute mzee wa makamo, ila ukiendelea kufosi, yule ni mtoto wa watu.
Hiyo itakuwa beta zaidi. Lakini na wasiwasi na yule mzee. Huenda kuwa isiwe baba yake.
Sasa hilo swala mimi na wewe hatuna uhakika, lakini niachie mimi, mzee ataenda kutuwekea mambo sawa.
wanamwita daddy, wanamwita popa, toto wa Ubungo kaingia mtaani sasa.
Baridi.
Hey, hey, chokoza uone kazi.
Mwanangu, mimi nakusikiliza.
Sawa baba, mimi nimekuita hapa. Kuna matatizo sana mimi na mume wangu. Maana mume wangu sasa hivi hata simuelewi yani. Simuelewi kabisa. Aliniambia naenda kuoa. Sasa sijajua yani yule mwanamke amemuoa amemweka sehemu gani mpaka dakika hii mimi sielewi baba. Yaani simuelewi kabisa. Kwa mimi nilikuwa naomba tu ushauri wako. Maana hata sielewi hatima ya ndoa yangu inakuwaje baba.
Mwanangu, unajua wanaume wana vitu vingi sana. Kwa hiyo hapo nishagundua tatizo. Kwa hiyo mimi nikiwa babako, mzazi wako, nakushauri kitu kimoja. Naomba ubadilike kuwa mjinga. Nakupa siku 3 au 2 kwa mumeo, jirekebishe vizuri, utakuja kuniambia baada ya siku 3. Utakuja hapa. Sawa mwanangu? Naomba usikize ushauri wangu.
Sawa baba, nashukuru sana.
Asante. Tuko pamoja.
Sasa ndugu yangu, nimekupigia simu, kuna mchongo nataka nikupe.
Na dili gani hiyo?
Japo wewe michongo mingi unaniangushaga. Ndio maana kuna muda natamani kabisa nisikupe mchongo, lakini katika huu nimeona nikupigie simu.
Sasa sikiliza, yaliyopita yamepita, achana nayo, tugange yajayo. Na kusikiliza sasa hilo dili.
Sawa, mchongo wenyewe ni huu hapa. Kuna jamaa anataka kwenda kuoa.
Ni lini hiyo?
Ah, wewe usiwe na haraka. Usiwe na haraka. Mimi si ndo nakupa hilo dili.
Sawa,
Kwa hiyo nataka wewe upeleke barua ya yule jamaa kule anakotaka kwenda kuoa. Sijui umenipata hapo?
nakusikiliza.
Na yule jamaa akasema barua yake ikifika tu kule anatoa milioni 1 cash.
We, milioni 1
Ndio. Cash.
hawezi akanidhulumu kweli? Wala angalau angesema hata 100,000, 200,000, milioni.
Hawezi akakudhulumu kwa sababu mpaka mtu anaongea ni kwamba ana uhakika na hicho kitu anachokiongea.
Kwa hiyo kwa kifupi nijiandae.
Yaani wewe jiandae muda wote, simu yangu inaingia kwako. Pigia simu.
Basi hakuna shida, limeisha hiyo.
Nafurahi kwa sababu umenielewa. Usiniangushe na hili tena.
Wewe tena siwezi nikakuangusha bwana. Yaani wewe kuwa na amani kabisa. Wewe kaa na hali ya kujua kwamba hili swala limefanyaje.
Moja, mbili, tatu, sema mama, tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka. Sema tena moja, mbili, tatu, yaani maisha huko kunywa pombe tu, maisha yale yale. Hakuna mtu ananitisha hapa mjini, mimi mwenyewe na pesa. Wewe vipi babu? Wewe mimi sikuogopi, yaani huo uhuni wako mimi nishafanya zamani, yaani kitambo wewe toka njiani, mimi nipite nikalale zangu nyumbani, nishachelewa. Umenielewa mjomba? Toka hapo. Unacheka nini? Yaani unacheka nini? Mimi sikuogopi. Pisha tu njia, mimi naenda zangu nyumbani, kulala zangu, shapita. Ndio napita. Yo,
Tulia, tulia. Tulia. Vaa kwanza kofia yako, mambo sio haya.
mjomba, kwani nimekukosea nini?
Hizi ngapi?
Eh?
Hizi ngapi?
Hizo mbili.
Mbona kila hapa?
Hizo
Potea. Shamba.
Huyo ndo Popa, wengine photocopy, sauti ya mama ila sura ndo ya baba. Jichanganye huyo ndo Popa.
Ujinga ujinga, Humu ndani watu wameanza kunipanda kichwani. We mama Nino! Yaani leo kikao. Kikao mama Nino! We Mkojani! Hawatoki, wameanza dharau. Mama Nino! Toka nje hapa kikao. Shenzi kabisa. Kikao, nimesema kikao jamani, hamsikii? Eh? Yaani watu humu ndani mnadharau. Mtu namletea mchumba na mtoa huko, hataki kuolewa. Nakwambiaje? Wewe Nino na mama yako tokeni nje. Eh? Tokeni nje nimesema. Yaani mimi leo kikao jamani, hivi nikiongea kuhusu habari ya kikao hamuelewi?
Tunaelewa baba. Tunaelewa baba. Na mchumba wangu mwenyewe anataka kunioa. Kwa hiyo ndio mimi sitaki ndio unipangie wewe sitaki. Mwanangu, tupo kwenye kikao sasa. Fika hatua bangi umevuta. Nilikwambia bangi ni mbaya, utachanganyikiwa. Ukaniona mimi kama kichaa, kama mjinga, lakini mzazi akikukataza kitu na serikali nao pia hicho kitu kikakatazwa, lazima upagawe wewe. Wewe una shida gani?
Hamna baba, ni
Kwa nini unavaa nguo zangu na nikosea adabu? Kwa nini unavaa nguo zangu? Shida ni nini? Kwa nini mshenzi? Kwa mama Nino, huyu mtoto ana shida gani? Au sio wangu huyu? Kama sio wa kwangu wewe niambie. Kama mtoto huyu sio wa kwangu, niambie mapema bwana, mtoto sio wa kwako. Una akili gani mjinga pumbavu kabisa, shubastet jagul malun khayun habur.
Ila wewe utamtoa pressure baba yako wewe.
Wewe ndio umemtuma wewe.
Ah! Hizi akili za kwangu za kwako?
Wewe ndio ujiulize akili za nani?
Za kwako mume wangu.
Alafu unacheka. Kwani mbona mimi mnanifanya kama kituko? Kosa langu ni nini? Mbona mnaona mimi kama mtu wa kuchezea hapa? Hivyo mababa wenzangu kwenye majumba yao ndo wanachezewa hivi au mimi tu ndo nachezewa hivi? Kwa nini huyo mtoto huyo ananishika sharubu? Kwa nini Mungu umenipa huyu mtoto Mungu? Kwa nini umenipa mie huyu? We Nino, mimi naona wewe kuna unachokitafuta kwa baba yako ili mimi nikafungwe.
Mamangu, kwanza nikuulize, haujapata ujumbe wowote wala hujapata simu yoyote?
Na nani?
Basi habari hazijakufikia mamangu. Hey, kakaako unayemwita kakaako, mjomba wangu mie, nilichomfanya huko kwake, si nikuaga hapa nikakwambia naenda kwake?
Ndio.
Nimefika kwake mamangu, nimemsuuza kakaako. Si ana maneno yule, anajifanyaga ana mdomo sana, maneno yote anamaliza yeye. Sasa mamangu, shahidi Mungu, nimemsuuza kakaako, amebaki mdogo, piritoni kubwa mamangu.
Kizazi changu umenyonyaziwa mwanangu, wangu alikupotea mama. Tumbo langu zuri mwanangu, umenikosha. Umemshinda na mdomo wake kakangu. Ah, mwanangu we.
Hey.
Ah.
Sasa nataka nikupe kubwa kuliko mamangu.
Naambie mwanangu, naambie mama.
Sasa subiri nikwambie. Si nimeanza na kakako? Si nimemmaliza kakako? Sasa subiri ya huyu wifio unayemuita wifi yako, nitakachomfanya. Umeona mguu mamangu? Huu mguu wa leo ni kwa ajili yake.
Mganga, nimekuita hapa na jambo langu. Yaani siku nilikuwa nakubishia tu, kumbe ni noma. Yaani huwezi amini. Ile ndoa haijafanyika ninavyokuambia hapa. Sasa nataka nikwambie kuna mwanaume nampenda. Nataka unisaidie.
Kumbe wanawake weusi malaya. Umekuja hapa hujajipodoa ile siku. Mimi nikajua una jambo la kusaidia kuhusu mume wako. Kumbe una mambo mengine.
Mimi nimekusaidia ile mume wako asioe, alafu unatamani wanaume wengine. Mizimu yangu haiwezi kukusaidia kwa sababu ya hilo jambo, kumpenda mwanamume wa mtu mwingine. Mizimu yangu haifanyi mambo kama hayo. Siwezi kufanya jambo hilo mimi. Siwezi kuharibu ndoa ya mtu mwingine kwa ajili yako. Wewe mwenyewe una mwanamume.
Kwa hiyo mganga unataka kunikatalia? Hivi unahisi mimi nimekuja bure hapa au? Eh? Jamani, mimi nakupa chochote kitu.
Wanamwita dadi, wanamwita Popa, mtoto wa Ubungo kaingia mtaani sasa. Hey! Hey! Chokoza uone kazi, anaga moya kwenye mbili, kamaliza watu wazimika, anawasha kama jua jioni. Huyo ndo Popa, wengine fotokopi, sauti ya mama ila sura ndo ya baba. Jichanganye huyu.
Misheni yangu imefeli. Na wala sijui kuna kidudu gani mtu kilichoingia katikati yangu. Lakini nitahakikisha lazima hii issue ifaulu. Oa, juzi kati nimekuja mtaani kwako. Nimekutana na mlinzi wenu kanizingua kinoma. Nilitaka kumfanya kitu kibaya, lakini nikaona ngoja nimwepishe ibilisi.
Mlinzi?
Ndio.
Yaani baby, usichokijua hapo ushaharibu. Yaani mpaka dakika hiyo wewe ushaharibu. Kwa sababu yule ulokutana naye pale sio mlinzi, ni baba yangu.
Sasa mbona faza yako ana kiherehere namna hii? Yaani dingi yako itikadi alizonazo kama mlinzi. Mimi nimefika pale kaongea pereche pereche sijui nini kama kuna ndo nini sasa? Mpaka nimemvunjia heshima baba mkwe. Astaghfirullah jamani. Sawa. Lakini mimi nimemtafuta mzee fulani. Nadhani huyo mzee makamu yake kabisa analingana na baba yako. Akifika pale kwenye maa yenu nadhani mambo yote yatakuwa safi kabisa.
Labda tu nikwambie kitu baby. Yule baba yangu kwa ninavyomjua, hakuna mzee, hakuna kikongwe, hakuna hata mtu wa miaka hata 80 atakuja atamuelewa. Lakini mimi nina wazo. Kuna shangazi yangu mmoja hivi, yaani huyo baba huwa hapindui kabisa. Sasa ninachokuomba wewe na huyo mzee wako mkishajikusanya, twende niwapeleke huko kwa shangazi yangu.
O mwana yuko kaya ege mwana oh. Naige no dale mbole oh. Kaya ege mbole oh. Tandan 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 tum ah. Tandan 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 tum ah. Tandan. Yaani we kila siku we mjomba, nimekuona juzi. Yaani no, umekaa kwenye starehe yangu. Yaani kwani gesi hamlioni? Unataka uende gesi. Yaani mjomba, akili zako zote umekuja umesimama baba kwenye starehe zangu. Ila mimi sina mengi ya pinya pisheni tu. Mimi nipite nikapumzike zangu, maana sina ubaya na wewe mjomba. Naomba tu niende zangu, naomba nipite. Mjomba.
Mama
Jichanganye huyu mtoto Ubungo na washago. Jichanganye huyu. Ukichelewa utabaki story tu.
Oya babu, kwa nini unanichukuliaje mwanangu?
Ndiyo bwana Content. Sijakuelewa kivipi?
Yaani hujanielewa vipi mwanangu mshikaji wangu, wakati unaona kabisa machekecheke yalotokea pale mshikaji wangu, afu mimi nakuuliza unanichukulia vipi, si ndio?
Wewe unajua nilikwambia uje bwana Content toka kabla tujaenda kule nilikwambia wewe unajua unachukua poa poa kwenye miji ya watu. Nilikwambia kabisa toa vitu vyako vya mwilini. Tusifanye content kwenye masuala ya ambayo yamepangwa na Mwenyezi Mungu. Sawa bwana? Yale mambo ya ndoa hapo yamepangwa.
Ndio maana watu wanapiga ubano, wanapiga dua, umekubali, umekubali. Swala ambalo lile lipo Mwenyezi Mungu analifahamu. Wewe ukaletea content zako kalete mule. Si nikwambia wewe. Wewe ndio umesababisha. Hapo mpaka mwenyewe unaonekana mpuuzi kabisa. Unaonekana mshenzi. Mshenga gani unaonekana mshenzi?
Au vipi?
Sasa hivi unakuja kuniambia mimi.
Sasa mimi niko ofisini pale mshikaji wangu, kwa mwanangu ulitaka yani nikitoka pale mwanangu nitafute content nyingine.
Sasa wewe pale uko ofisini kwa hiyo unataka uniambie hata yule mpiga debe si ndio akienda kuoa basi afanye kazi ya kupiga debe mpaka pale kwenye ndoa. Oh haya twende hiyo. Inaenda hiyo.
Kazi yangu mimi kazi gani?
Ndio maana nimekuuliza na wewe. Kwa hiyo Adakonda si pale inaenda hiyo.
Mimi kama content creator chochote mimi ninachokifanya natakiwa ni shoot kiende.
Acha bwana.
Alafu ukizingatia kwenye swala la ndoa ile ingeenda viral. Alafu pia kitu kingine ulikuwa hujui, pale ulikuwa uko live. Watu kibao umeona wananipigia simu, mbona mwanangu sisi tulikuwa tunasubiri kipindi, tulikuwa tunasubiri, mbona kama vitu vimeenda vimeenda. Oya. Mimi nazalilika. Nikwambie babu, mimi ile pesa nimeifanyia kazi mshikaji wangu. Wewe unajua kabisa kiasi gani mimi ninavyopambana, ala kwenye matope mshikaji wangu unahangaika kwa sababu afu ile pesa mimi nimechukua mkopo na wewe mwenyewe unajua natakiwa niilipe. Sasa sikiliza nikwambie, mimi sitaki mambo mengi. Sitaki mambo mengi. Yaani toa mguu wako, nenda kwa ule mzee, mwambie kwamba inawezekana siku zile kati tunaenda pale alikuwa amelewa au kavuta bangi, alikuwa hayuko sawa. Sasa cha kufika pale wewe mwambie sisi tumekuja hapa, inawezekana siku zile mzee tumekuja, wewe labda umelewa namna gani vipi, sisi ndoa ipo hakuna. Kama ndoa hakuna, hela yangu, changu.
Nyinyi ma content creator mna tatizo kweli rafiki yangu. Yaani kila jambo nyinyi mnataka mlete content tu. Kila jambo mnataka mlete content tu. Haya. Mimi ngoja nikapambane.
Unapambana vipi?
Senda kupambania lako.
Oya.
Wewe kwani hapo una kamera tunaigiza au kitu gani kwanza? Usiteme pa content mimi. Ah, msilee kuigiza. Kila kitu anafanya maigizo. Hela ya watu msinani bwana, msilete janja janja hela ya watu nyie. Mimi nakwambia ni ukweli, hela ya watu msilete janja janja. Hela ngumu jamani nyie. Mtakuja kuchukua mabega mara saba. Shauri lenu.
Sasa we baba umekuja hapa una jazba, una paniki eh? Kisa nini? Hiyo pesa ulinipa mimi, ulimpa Mkojani?
Sawa sio wewe, lakini sio tunakuja hapa kuja kuoa mume wako sisi anatufukuza kama mbwa wakati hela yetu ameshachukua. Sasa angesema kama hataki ndoa jamani.
Ha. Hivi nikuulize wewe baba, hivi ulivyokuja hivyo siku ile na yule kijana wako, wewe ulitegemea ungekuwa wewe ndo mzazi ungemuozesha mtoto wako kwa mtu kama yule?
Sawa, nilimeshamwambia, nilimwambia kabla ya kuja hapa, nimemwambia usivae hivyo.
Eh?
Mimi kama mshenga naelewa bwana, mazingira yakoje, adabu naijua mimi mwenyewe na familia, nisingekubali. Nimwambia hivi vitu usiende navyo. Ila ni creator. Haya, mume wako angalia alivyonifanya makofi haya. Milulumu unaiona? Angalia milulumu ucheke. Haya, tunaomba kuja kuumizana kwa sababu ya kuoa jamani.
Ya Mungu. Mtu anakuja nyumbani kwako haeleweki, afu unataka kumuozesha binti yako. Hata mimi mama yake nisingekubali. Sawa eh? Kwa hiyo kamwambie wewe mwenzio, hapa hakuna ndoa na binti yangu hataki kuolewa naye.
Hataki kusikia. Basi lake aipate.
Haipate. Mlinipa mimi, mlimpa mume wangu.
Tumempa mume wako, lakini najua unajua mama yangu, nisikilize nikwambie, huyu mtoto lake anaipatia shida nyie jamani. Anageuka kwenye matope yule mtoto kutafuta hiyo creator yake ujue.
Kazi mnayo.
Mimi mpaka namuonea huruma ujue, kuna muda mwingine wanaenda kwenye madaladala huko wanavua na manguo. Ushanielewa? Hela yake anaipata vibaya huyu mtoto wa watu. Mpeni hela yake kama nyie hamtaki ndoa. Na hao wamependana.
Sasa hata kama anapata kwa huku mimi mlimshirikisha. Yaani unajua mimi ninachokushangaa ni hapo tu ndugu yangu. Pesa mmeongea nyinyi na mume wangu Mkojani. Haya mimi kuja kunidai sasa hivi nahusika vipi?
Bwana, hela itatokea pabaya nyie hiyo. Hela itatokea pabaya hiyo. Hela itatokea kwenye makalio hiyo.
Shida baba, shida.
Mimi nasema ukweli jamani, hela mtoto naijua anavyoitafuta yule. Mpaka afanye vibonzo vyake ndio anapata hiyo hela jamani, creator yule. Mpaka mtie mtu vichwa.
Creator. Creator sasa ndo kasha create huko. Mambo yamekwisha. Hamna ndoa, hamna nini. Mtajua mnabadilizana nini na baba nini.
Sasa mimi naondoka, mkae muangalie hiyo hela mnaifanya fanyaje ipatikane bwana. Mtoto wa watu najua mpaka apate viwazi milioni 1 ndio ipate hiyo hela. Trending apate trending. Mimi ndo nasema hivyo.
Kazi.
Nyie mjue hela mtoto anaipataje yule. Mpaka apate trending. Sasa shauri lenu.
Ama kweli Mkojani safari kaingia pabaya. Na mie simu najikausha humu ndani kama sina anachokijua.
Hapo ndo kwetu sasa. Hapo ndo nyumbani kwetu jamani.
Baba Mkojani. Mkojani. Mkojani naye baba ni huku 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 Mkojani.
Wapi huko eh?
Mkojani. Nachoka. Nachoka mimi. Nachoka. Ah, shusha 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 DJ, shusha boba. Shika kwanza hapo, shika, ungeshika kidogo. Ah, unaenda wapi?
Ngoja basi, wewe ujioni na hali yako, nataka kwenda wapi?
Sasa wewe unanipeleka wapi?
Sina kupeleka kwa mzee wako. Twende basi.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Basi ngoja nikae huku, ngoja nikae. Ah, niambie.
Wewe ni bwana harusi. Hivi unajua bwana harusi hataki kuonekana onekana ovyo.
Basi sawa, wewe nenda ndani. Ni kweli unachokizungumza, ila nenda ndani mimi niondoke.
Yaani wewe nenda. Kwa sababu wewe ni bwana harusi na unatakiwa ukae, utulie ndani, uwe mweupe. Uwe mweupe bwana, nenda, nenda.
Sawa, nenda, mimi nakwenda, wewe nenda.
Sawa, haya nenda nikuone unatoka. Haya nenda, nenda. Jamani, watu weusi wagumu kuelewa.
Upo sawa lakini.
Si unaona kabisa hapa nimesahau nisimame mguu mmoja. Haya.
Sio kama ulikuwa unataka kubebwa, maana kule ulikuwa unashindwa kutembea.
Nenda bana. Nenda eh? Nenda. Nitakuitia Mkojani. Nimwite? Nenda kimbia kabla sijamuita Mkojani.
Mino. Jamani mwanangu una nini tena Mino jamani? Mambo gani haya tena mwanangu? Mtoto jamani, utaniongea maneno gani utanisikia wewe?